Katika video hii nitajaribu kufundisha ni vipi utaweza kujua eneo la kiwanja lina square meter za mraba ngapi, lakini kuzijua pia beacons za kiwanja chako, lakini pia kujua kiwanja kimepakana na vitu gani na vitu gani. Huu ni mfano ambao ni kiwanja ambacho ni hiki hapa, kinaweza kikawa na beacons za kudumu au hakina kabisa beacon, na kinaweza kikawa hakijulikani kina square meter ngapi, kwa sababu katika mazoea ambayo tumezoea wengi ni kwamba kiwanja wanakipima kwa miguu, miguu hatua ngapi kwa ngapi, lakini zile square meter za mraba zinakuwa zijulikani. Sasa kwa kutumia software na kwa kutumia GPS technology inaweza kukusaidia wewe kujua hicho kiwanja chako kina square meter ngapi za mraba, lakini beacons zipo sehemu gani, lakini pia hicho kiwanja kimepakana na vitu gani pembeni pembeni, kama unavyoona hii ramani ambayo nimekuonyesha hapa. So hiki kiwanja ambacho ni hichi, reference yake ni hii ambayo hii hapa. Sasa hii ndio dhumuni la video hii ya leo, tunaenda kutengeneza kitu kama hichi kutoka katika eneo lenyewe halisi katika uso wa ardhi na kuileta katika nini, katika document kama hii, kuonyesha hichi kiwanja kumbe kina square mita 55,844. Sasa hizi square mita ni kwa kutumia GPS, lakini hichi kiwanja kina beacon 9 ambazo tumeziidentify na hizo beacons tumezipa majina wenyewe. Hii beacon 303, hii beacon 304 na beacon nyingine hizo hapo zipo 9 of course. Lakini hichi kiwanja kimepakana na barabara upande wa kulia, barabara kuu, na hizi ni barabara za mitaa, na kuna key pembeni kwamba hii alama ya blue ni hiyo ni barabara, lakini plot area ni ile eneo lenyewe la ndani, lakini beacons ni hivyo vialama ambavyo vina umbo hili, hizo ni beacon na zimeshapewa namba tayari hizo hapo. Kwa hiyo hii unaweza ukafanya kwa kutumia software. Hii ni map ya kwanza, lakini unaweza kaiprint kwa sababu hii nimei export kwenye PDF. Kwa hiyo unaweza kaja kwenye print hapo kaiprint. Ramani ya pili ni hii hapa ambayo yenyewe inaonyesha sasa zile man-made features mbalimbali kama vile uoto wa asili. Kama unavyoona kuna uoto wa asili, kuna barabara na nini, kuna majumba ya watu hapa, na kiwanja chenyewe kimezungushiwa hii hapa line kama ya njano na pamoja na beacons zake na square meter zake za mraba hizo hapo. Lakini kuna ramani nyingine, of course ni hii hapa. Sasa hii imeziondoa zile man-made features, yenyewe imeleta roads peke yake na eneo lenyewe katika square meter za mraba ambalo ni hii. Sasa unaweza kutengeneza ramani nyingi sana. Kuna ramani nyingine zinaonyesha tu ardhi, ile ardhi jinsi ilivyo na nini. Nyingine inaonyesha muinuko wa eneo, elevation, na muinuko huo ni mita ngapi kutoka katika usawa bahari. Sasa haya yote yanafanyika kwa kutumia software, ndio inafanya haya. Sasa ni software gani nitakuja kukuonyesha, na ni vitu gani unataka kufanya nitakuja kukuonyesha. So tuone nini ambacho unataka kufanya. Kuna hatua za kufuata ili kutengeneza map ya eneo fulani, inaweza kuwa ni kiwanja chako au nini. Hatua ya kufuata, hatua namba 1, endapo unaenda eneo la site. Hii ni hatua ya kwanza, kwamba itabidi sasa uende physically kwenye kiwanja chako. Ukishaenda kwenye hicho kiwanja, utakuwa na software moja umeinstall katika smartphone inaitwa GPS Essentials. GPS Essentials nitakuonyesha hapo muda si mrefu, utakuwa umesha install hii software kwenye smartphone. Alafu utaenda kwenye eneo la site. Mimi nimeassume kama ndo eneo lenyewe la site ni hili. Ukiwa na hiyo software kwenye smartphone na bure tuna download kwenye Play Store. Kisha unaenda kwenye kila point unasimama na hiyo smartphone yako ili GPS iweze kujua location ya hilo eneo ambao umesimama. Kwa mfano kiwanja hiki labda pengine mpaka wake ni huu, kwa mimi nitakuja hapa nitasimama na hiyo smartphone yangu. Kisha kuna reference pale nitazirekodi. Reference zenyewe ni longitude pamoja na latitude. Longitude na latitude kwa pamoja zinaitwa coordinate. Kwa nitazirekodi. Nitakuja kwenye point nyingine kama ile ya kule mwisho nitairekodi na yenyewe.
Bahati nzuri sasa hizi pointi zikiwa na beacon, hiyo itakuwa ni vema zaidi. Lakini kama hazina beacon, utabidi utengeneze beacon zako mwenyewe of course. Kama kuna beacon zimeshawekwa zinakuwa na namba, utasimama katika beacon kwa sababu beacon ndio inaonyesha mpaka wa kiwanja. Utasimama katika beacon na hiyo smartphone, kisha hiyo software ambayo utakuwa umedownload kwenye Play Store inaitwa GPS Essential, itakwambia hapo uliposimama upo kwenye coordinate namba zipi. Sasa zile coordinate ndo tunazozihitaji. Afu utasimama kwenye pointi ambazo unaona wewe za muhimu hata zikiwa 100, lakini hizo pointi zinatakiwa ziwe ni mipaka mipaka ya kiwanja. Usiingie katikati ya kiwanja, ingia kwenye mipaka ya kiwanja. Yaani kila kwenye mpaka unatembea kwenye ule mpaka wa kiwanja, una just kurekodi zile reference. Kwa mfano kiwanja kama ndo hiki, utakuwa unatembea pembeni pembeni mule. Unapoona hapa kuna mpaka au kuna beacon, unasimama afu unarekodi zile coordinate. Lakini coordinate zenyewe unapozirekodi kuna errors unatakiwa uziepuke. Tutakuja kuona namna ya kufanya. Kwa hiyo hii ni hatua namba hii hapa, namba 3. Kisha unazichukua hizo data unaziweka kwenye Microsoft Excel. Unaona mimi hizi hapa. Kwa nilienda katika point fulani nikasimama, nikachukua longitude, nikachukua na latitude. Umeona hizi ni column name tu, unaandika point name, longitude, latitude. Hii ni beacon namba 301. Mimi nimeassume kwamba nilikuja kusimama hapa na nimeassume kwamba hapa kuna beacon na hiyo beacon imepewa namba. Kwa hiyo nikasema hapa ninaposimama ni beacon 301. Hizo data nazirekodi kwenye Microsoft Excel, naziandika pembeni, alafu nakuja kuziingiza kwenye Excel. Alafu unarekodi longitude. Longitude na latitude inakuwa kwenye negative. Kisha nikaenda kwenye beacon 302 somewhere, kama 302 inaweza kawa pengine ni hapa nilisimama. Hakikisha unasimama kisha unarekodi longitude na latitude. By then unakuja kuziingiza kwenye Microsoft Excel, kama hivi. Ukishaziingiza kwenye Microsoft Excel, kinachofuata sasa ni kuja kufanya nini? Kuja kufanya analysis. Analysis unaifanya kwenye software nyingine ambayo utaidownload. Sasa hii software nyingine ambayo utaidownload hii ni software ya kompyuta tena, sio ya smartphone ambayo una download Play Store, hapana. Hii una download ni ya kompyuta, kwa hiyo lazima uwe na kompyuta desktop au laptop. Hii software inapatikana bure kabisa, inaitwa Geographic Information System. Utaidownload Google kisha utainstall kwenye kompyuta. Ukisha install sasa, ndicho ambacho tutaenda kukifanya, kinaitwa unafanya spatial analysis. Sasa kwenye hiyo spatial analysis utafanya analysis ya eneo hili, alafu utakuja kupata matokeo kama haya. Sasa matokeo haya yapo mengi hapa, tumefanya analysis ya vitu vichache sana. Tume calculate area, lakini pia unaweza kutafuta distance hapo, lakini pia unaweza kutafuta elevation, ili eneo limeinuka kiasi gani, lakini pia unaweza kutafuta na temperature, ili eneo lina joto kiasi gani, lakini pia unaweza kutafuta ardhi ya hapa, ardhi ya hapa inaweza kukubali mazao gani. Kuna mambo mengi kwenye hiyo software, of course inaitwa Geographic Information System. Kwa hiyo ni software ambayo yenyewe hasa hasa kazi yake maalum ni kwa ajili ya kufanya analysis katika data za kijiografia, na data za kijiografia mara nyingi tunaziita geographic data. Geographic data ni data ambazo ni spatial data. Kwa hiyo baada hapo unafanya spatial analysis. Spatial analysis maana yake sasa unazitambua zile point zote ambazo umezirekodi, kisha hii software itakupeleka moja kwa moja kwenye eneo lako la kiwanja, kwa sababu hizi longitude na latitude ni za eneo lile ambalo tumerekodi. Kwa hiyo hii GIS software yenyewe inajua kwamba hii coordinate ina associate na eneo gani katika uso wa ardhi. Kwa hiyo itaenda pale pale uliposimama, kama tunavyojua GPS inakupeleka pale pale. Kwa hiyo itapeleka pale pale uliposimama na itaweka point pale. Kwa hiyo baadaye hizi point zote zitakuja zitaunganishwa na kupata polygon. Polygon ni umbo kama hili unavyoona limeunganika. Ikishapatikana polygon, hizi beacon tulizoziweka ambazo ni zetu wenyewe zikishaunganishwa tunapata polygon. Ile polygon sasa pale ndo unatafuta area ya nini, ya eneo lile. Unatafuta sasa ile eneo lina square meter ngapi za mraba.
Na square meter utakazozipata hapa ni zile exactly zenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yenyewe GPS inafuata zile coordinate ambazo umeziingiza. Kwa hiyo itaenda pale pale na itatafuta eneo lile lile, utapata yani square meter zenyewe zile zile ambazo ni mia ngapi. Kwa mfano kama una square meter 400 za kiwanja utapata zile zile 400. Kwa hiyo yenyewe itafanya kazi. Utakuja Google, ukishakuja Google utaandika Play Store, utaifungua Play Store, lakini kwenye simu yako ya mkononi utafungua Play Store ya kawaida. Mimi natumia kompyuta. So nitakuja kusearch application hii inaitwa GPS Essential. Nitakuja kwenye search, nitaandika GPS Essential, nita click, kisha itatokea hii hapa, nita install, ina icon ya namna hiyo. Nikisha install kwenye smartphone yangu, nitakuja kuifungua GPS Essential, itafunguka. Kisha nitafanya baadhi ya settings. Kwa hiyo nitakuja katika settings yenyewe, nitaiclick. By then nitashuka chini kabisa kutafuta option moja inaitwa position format. Hii hapo, lakini sorry, nitabonyeza hii units. Units nitachagua kilomita na meters. Hiyo unit nitachagua kilomita na meters. Okay. Then position format unachagua decimal, kisha na click cancel. By then ninakuja kubonyeza back, kwa maana utarudi nyuma kwenye smartphone yako. Unakuja kwenye dashboard, unaibonyeza dashboard. Ukishaibonyeza dashboard, hii sehemu hii itakuwa kwako haionekani kwa sababu inawezekana ukawa hauja enable location kwenye smartphone. So ku enable location kwenye smartphone maana yake utakuja katika settings ya kawaida ya smartphone yako. Yes, nifungue settings kwenye smartphone, setting ya kwenye smartphone ya simu yako, kisha utaenda katika ile sehemu ya location. Of course location hii hapa. Ukishaifungua hiyo location, utakuja kui enable location, halafu application ambazo utaziruhusu ku access location ya simu utabonyeza hapa app location permission. By then hii application ya GPS Essentials mimi nimesha enable. Sasa wewe unatakiwa uitafute hapa, hii hapa utaiclick, alafu utakuwa umeipa location kwa ajili ya ku access location. Kwa hiyo uta allow all the time, alafu utaweka hapa uta enable. Kwa hiyo hapo utakuwa umesharuhusu ku access location hii smartphone, hii application ya GPS Essentials. By then narudi katika application yangu ile ambayo ni hii hapa. Nakuja kwenye hili eneo ambalo tulisema ni dashboard, unabonyeza dashboard. Ukishabonyeza dashboard kwako wewe pataonekana hivi, patakuwa tu clear. Kwa unachokifanya unakuja kwenye hii icon ya msalaba, una just click. Ukisha click unabonyeza accuracy, unaibonyeza accuracy hii hapo. Ukiselect itakuwa na alama kama ya kijani huko. Nitakuwa nimeiselect na click close. Nikisha click close, hii accuracy itakuwa added somewhere. Lakini sasa mimi kwa sababu nilisha add tayari. So kwa hiyo utabonyeza, au unaweza kubonyeza popote, labda hapo utabonyeza hiyo accuracy, itai add. Accuracy maana yake ni kama kiwango gani, kwa ubora gani, kwa strength gani kutoka wewe hapo ulipo na position ambayo GPS inakuwa locate ni exactly pale pale au umehama mita chache kadhaa. Yani sometime GPS inaweza kukwambia upo eneo fulani, lakini exactly haupo pale. Yani kuna kama hatua 5 au 4 ndo ulitakiwa uwepo, ila unakuta GPS inakutoa kidogo, haina ya kupeleki pale pale. Hiyo inaitwa ni GPS errors. Na hiyo inatokana mara nyingi ukitumia kifaa ambacho kina antena dhaifu. Na mara nyingi hizi smartphone huwaga hazipendekezwi kuzitumia kwenye ile kama unafanya project ambayo ni project ya serious ya kufanya survey kwenye land, huruhusiwi kutumia hizi smartphone kwa sababu errors zake ni nyingi. Kwanza haina antena moja, Kwa hiyo utapata error ya kutosha sana. Lakini error nyingine unaweza kuipata ni majengo yanaweza kukuzuia, kwa sababu tunavyojua kwamba GPS ni satellite na signals zinatumwa kama microwave. Mawimbi ya microwave ni mawimbi kama ya radio fulani, frequency za radio. Sasa zile zinakuwa interfered na vitu vingi. Cha kwanza ni mawingu, hali ya hewa ya mvua, na electromagnetic interference pia inaweza kutokea. Lakini nyingine ni mawimbi ya redio pia, majengo marefu marefu yale yanaweza zile signals zikaenda zika bounce pale. Kwa unakuta sasa signals zinafika katika kifaa chako, zinafika hali ya kwamba muda umeenda sana, zimechelewa. Kwa distance ikiwa calculated pale inaonekana signals zimefika, zimechukua muda mwingi kukufikia. Kwa hiyo unakuta sasa position yenyewe na yenyewe inakuwa calculated wrong. Sasa how far kutoka GPS ilipo kwa locate ulipo na ile position ambayo ni halisi ulipo, unaweza kukuta ni mita 5, mita 10, sometimes inaenda mpaka kilomita 2. Yani hiyo ni error kubwa sana. Yani GPS ikikwambia wewe hapo ulipo upo sehemu fulani, kumbe kuna error kilomita 2, manake kama ni project unaifanya, manake hapo umekosea mno, yani umetoka nje kabisa. Ni bora error iwe ndogo, yani iwe mita 3, mita 2, kwamba hiki ni kiwanja changu, beacon hii hapa, kumbe GPS ina error mita labda 4. Kwa hiyo ile beacon manake ipo eneo ambalo kwamba ni incorrect. Kwa mita 5, mita 5 kwa upande wa beacon ni nyingi sana, kama ni kiwanja maana umeingia kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo inatakiwa error iwe ndogo, iwe angalau hata mita 2 au mita 3, sio mbaya. Unaweza ka estimate. Na kuna vifaa ambavyo ni zile receivers ambazo ni very powerful, ambazo yenyewe ndo kazi yake hii. Smartphone tunatumia tu, lakini so hii ni accuracy mita 5, lakini haitakiwi, inatakiwa mita 2 au mita 3. Na uhakika ukiingia katika eneo kama ni kwenye kiwanja, kwa sababu ni eneo la wazi, hamna kikwazo, hizi mita zinapungua, inafika mpaka 1 sometime. Upande huku na kliki, afu unatafuta sehemu imeandikwa position. Just kutafuta position. Position una just ku navigate hapa. Position hapa. Then una select. Sasa itakuletea hizi coordinate hizi. Hizi coordinate ndo nazirekodi kwenye, of course nizirekodi hapa kwenye Excel. Kwa nitafungua Microsoft Excel, alafu nitarekodi hizi coordinates. Sasa unarekodi vipi? Hapo utakuwa umesimama kwenye point number 1. Mfano, hiki ni kiwanja, labda niliposimama ni hapa, na naassume kwamba hapa kuna coordinate imeshachimbwa tayari. Inaweza kaa ipo au haipo, sababu unaweza kuweka za kwako mwenyewe. Tunaassume sasa tunaweka za kwetu wenyewe, au hata kama ipo no problem. Hapo kwenye coordinate unasimama pale ukiwa na smartphone yako. Ukisimama pale, manake hii software itakwambia hapo uliposimama upo kwenye coordinate hii, na ukishift, yani ukisogea kidogo tu, hata hatua nusu, hata nusu hatua, hizi namba zinabadilika. Hizi namba zinabadilika kadri unavyozidi kutembea, zinazidi kuchange, kwa sababu kadri unavyozidi kutembea maana unaingia kwenye coordinate nyingine nyingine. Kwa hiyo mimi nitaifungua Microsoft Excel. Nitakuja kwenye just zoom. Nitakuja hapa nitasema hii point inaitwaje? Point, nitaandika point underscore name, alafu ina coordinate. Coordinate maana yake ni intersection ya longitude na latitude. Kwa hiyo itakuwa ni longitude na hii itakuwa ni latitude. Okay, so nimesha install hiyo software, inabidi niende nayo site kwenye eneo ambalo ninataka ni rekodi data za hizo beacons mfano. Kwa hiyo nitasema sasa hii point inaitwa ni beacon underscore 300. Tunaassume sasa hii beacon tayari imeshawekwa labda mfano beacon 300, na zinakuwa na namba, na unaandika hivyo hivyo namba kama zilivyoandikwa pale. Kwa hiyo hii beacon just ni duplicate hapa, inatosha. Okay, so beacon hiyo. Okay, so Longitude ni hii hapa. Ni hii ambayo imeandikwa north, yani N, na nikisoma hapa nasomeka ni 37.42. Kwa hiyo mimi nitaandika hapa 37.42, 1998. Kwa hiyo nitaandika hapa 1998. Upande wa latitude unaanza na hizi brackets kwanza, alafu unaziingiza hizo latitude kwa sababu unaona hizi ni negative west. Kwa hiyo ni 122.08 F4. Kwa hiyo nitaandika hapa 122.08 F4. Nikishafanya kitu kama hicho na click enter, itaniletea hizi value. Umeona, itaniletea hii negative. Na shift sasa ili eneo ili ambao nipo hapa, na mimi na shift nimesimama hapa. Beacon nyingine imechimbwa hapa hatua chache kutoka kwenye kiwanja changu, na hizi mara nyingi kuna beacon zinawekwa kwenye mipaka ya kiwanja. Sasa hapa tahadhari usije ukarekodi data ambazo zipo ndani ya katikati ya eneo. Of course hata square meter hutaweza kuzipata. Square meter unaipata kwa kuangalia hizi angles. Sasa manake mimi nilisimama hapa, nasogea tena hapa. Ukisogea hapo manake hizi data zinabadilika, umeingia kwenye eneo jingine. Unarekodi tena ile eneo, unarekodi kwa style hiyo ambayo tumeonyeshana hapa. Utasema hiyo ni beacon 301, utarekodi longitude na latitude. Hii inakuwa ndani ya bracket kama nilivyokuonyesha. Nikisogea tena mbele kidogo kwenye beacon nyingine nitarekodi na yenyewe. Lakini hakikisha kila unapofanya hizi accuracy zina zenyewe zinabadilika badilika, isipungue mbili. Sawa, isipungue mbili. Mimi nipo kwenye desktop ndio maana unakuta hii haibadiliki, imeganda kwa sababu hapa nimeganda sehemu moja. Lakini na nini, hii ni virtual emulator, kwa hiyo nipo pale pale. Lakini kama ni smartphone manake yani hata ukiitingisha hivi inahama, ina change hizi namba. Hata ukiitingisha manake kila sehemu katika uso wa dunia ina coordinate. Yani hata kama ukichukua labda pengine mchanga ule mchanga ukauweka kwenye kiganja, kila point, kila kimchanga kimoja kimoja ni coordinate inayojitegemea. Kwa hiyo maana yake coordinate ni kitu ambacho ni ukihama kidogo umeingia sehemu nyingine kabisa. Yani hakuna hata space coordinate, hana hata space unaweza ukaikosa. Kwa hiyo utarekodi data zako, alafu tutaenda kuona sasa namna kufanya spatial analysis. Baada ya kumaliza kukusanya data zako kama hivi na kuziweka kwenye Microsoft Excel, kinachofuata ni kuifungua hiyo software na kuimport sasa hii data yetu kwenye. Baada ya kumaliza kurekodi hizo coordinate za eneo hilo, kinachofuata sasa ni kufungua hiyo software yenyewe ya GIS na kuimport hili faili letu la Excel kwenye hiyo software. Kwa nitakuja kwenye desktop start button, nitaandika QGIS, kisha nitaifungua hii software. Software ikishafunguka, hatua itakayofuata sasa ni kuchukua hili faili letu na kuliimport kwenye hii software. Kwa hiyo utakuja kwenye project, utakuja kubonyeza new. Ukishabonyeza new tu utakuwa tayari umeshatengeneza project yako mpya. Sasa hii project hatujaisave. Unabonyeza tena project, unabonyeza hapo kwenye save, kisha una save project hapa kwenye location yoyote, kwenye ukitaka kwenye desktop, ukitaka popote. Mimi na save kwenye documents. Kwa project yangu naipa jina la eneo labda la kiwanja. Mimi nimeandika tu eneo na bonyeza save. Nimesha save project yangu tayari. Hatua inayofuata sasa ni kuinstall plugins kwa ajili ya kuproject map. Kwa hiyo nitakuja kwenye plugins, kisha nitabonyeza manage and install plugins. Kwa hiyo ita fetch plugins zilizopo, lakini kipindi ina fetch iwe kwenye internet. Kisha nitakuja hapa kwenye sehemu ya kusearch, nita search HCMGIS hii hapa.
Alafu utabonyeza install plugin. Sawa, mimi nisha install, imeandika uninstall kwa sababu nilisha install. Kwa hiyo uta install hii plugin wakati huo upo kwenye internet. Hatua inayofuata sasa, itatokea hiyo plugin ambayo umeinstall hii hapa, utaibonyeza, kisha utabonyeza base maps, kisha utakuja kuchagua Google Satellite Hybrid, utaiclick. Ukisha click basi itaweza kuleta map kama unavyoiona hii hapa. Kwa kinachofuata ni kutafuta eneo la Tanzania Dodoma. Basi nitazoom hii ramani ya Afrika, eneo la Tanzania ni hili. Sasa ili uweze kuliselect kwa wepesi, unakuja kwenye hii alama ya jumlisha, hii ni zoom, na click afu unachora hapa, nataka ni zoom hichi kipande cha Tanzania, itakileta chenyewe tu. Kisha nataka ni zoom Dodoma, kwa hiyo nitabonyeza tena, kisha nitakuja kuchagua Dodoma ni hii hapa, kwa hiyo nitazoom hapa tu. Kwa hiyo Dodoma naona imeonekana Dodoma yenyewe tu. Kisha nitazoom tena, imeisogeza karibu zaidi hii Dodoma, unaona imesogea karibu zaidi. Kisha nitazoom tena, hapa imesogea karibu zaidi. Hatua inayofuata sasa ni ku import sasa zile data zetu ambazo zipo kwenye Excel. Kuziimport hizi data ambazo zipo kwenye Excel. Lakini ili uweze kuziimport hizi data, hakikisha umesave ili faili kama extension ya koma, yani kipindi una save, mfano mimi hapa ndo na save labda kwenye document, kipindi una save file extension unachagua CSV comma delimited. Hii ndo unaichagua hii hapa, CSV comma delimited. Hakikisha file extension ipo kwenye mfumo huu. Kinyume na hapo, ili zoezi litakuwa limeishia hapa, huwezi kuendelea tena, kwa sababu ile importation itaferi mpaka extension iwe kwenye mfumo wa namna hiyo. Okay. So hiyo nilikuwa naonyesha tu namna ya kusave file extension ili software ikaiona hilo file. Hatua inayofuata ni kuimport. Sasa ili uweze kuimport, unakuja kwenye layer, unabonyeza layer, then unabonyeza add layer, then unakuja kuchagua add delimited text layer, ndio ile file extension tulio save pale comma separated. Kisha nitaibonyeza. Nikiibonyeza basi nita browse hilo faili lipo wapi kwenye kompyuta kwa kubonyeza hii sehemu hapa, hii hapa nilioibonyeza. Faili langu linaitwa book 1, hili hapa nilisave. Nitali double click, kisha nitakuja kuziona zile coordinate zangu ambazo ni hizi hapa, hizi beacon hizi, of course ni hizi zinaonekana hapa na nini, longitude na latitude ni hizo hapo. Kinachofuata sasa ni ku specify geometry definition. By default inakuwa imefichwa. Kwa hiyo utabonyeza hii arrow, itaonekana geometry definition, una define geometry. Kwenye upande wa x field utabonyeza, utachagua hizo ni longitude, na upande wa y field utabonyeza, utasema hizo ni latitude. By then una click add. Ukiklik add kwa pembeni hapo utaona ile book 1 imetokea, na utaona kuna vidoti doti vimetokea hapa hivi hapa. Nikivizoom, nikiselect ile eneo nikazoom, utaona zile doti doti hizi hapa zimetokea. Nikizoom tena ni ramani, unaona zile doti doti ni hizi. Kwa hiyo unaona sasa GPS imenipeleka kwenye kiwanja changu, kwenye zile points. Sasa zile points inaweza kawa ni beacon zenyewe hasa, au wewe umeamua tu kusema hii ni beacon yangu naitengeneza mwenyewe ya kiwanja changu. Kwa hiyo hizo ndo tunasema ni coordinate, na ni coordinate ambazo ni permanent. Kinachofuata sasa ni digitization. Kudigitize maana yake ni kuzipa maumbo hizi beacon kama tulivyoona katika mchoro ule, unaona, au mchoro huu hapa somewhere labda huu, unaona hizi beacons ndo zilikuwa na maumbo ya namna hii. Sasa unachokifanya kwenye hii software, unakuja hapa hapa katika hii layer, hii tunaita ni layer. Hii layer ni Lile faili la Excel ambalo tuliimport ndio limetokea hapa. Kwa hii ni kama layer. Kwa uta right click, then uta click properties, Kisha click properties, unakuja katika sehemu imeandikwa symbology. Una click symbology, Then unatafuta umbo ambalo wewe unaona itafaa, lakini mara nyingi beacon inatumiaga umbo hili ili hapa. Kwa nita select, kisha nita reshape, nitapunguza size hapa hapa, unapunguza size. Size unaona imepungua kidogo. Baadaye nakuja ku click apply. Kwa click apply, umeona kilichotokea kule, imeipa alama za namna ile. Kinachofuata sasa nakuja kubonyeza tena hapo hapo, unabonyeza label, kisha nakuja kwenye drop down arrow hii na click drop down na click single label. Bado label hazijatokea. Kwenye single label ni click apply, utaona zimeandikwa hizi beacon zimeandikwa, lakini sasa rangi hazionekani. Kwa nakuja hapa kwenye font hii hapa, nachagua font bold, then font size, na just kuja kwenye size naongeza size kidogo 10 iwe hivi. Nakuja kwenye color nachagua rangi ambayo hizo beacons zitaonekana, labda rangi hiyo hapo, na click. Nikiclick apply, unaona beacon zimepewa tayari majina pale, lakini majina of course nipunguze kidogo size. Kwenye size hapa niweke tu hizi, lakini sasa rangi inaonekana zionekane vizuri. Sasa ili uweze kuweka rangi zikaonekana vizuri, unaipa background. Background, unakuja kwenye background una click, kisha unabonyeza draw background, kwa itachora background pale. Kisha nikiclick apply, umeona imezipa background. Kwa hiyo nitakuja kwenye text, nita just kuchange text color, kuzipa rangi labda pengine za blue, rangi za blue, click OK, click apply. Rangi zimeshawekwa za blue zile pale katika beacon, basi na click OK. Hatua inayofuata sasa ni kutafuta area ya square hii. Hii square ina area yake ni ipi? Area manake ni kutafuta polygon area. Kwa nitakuja katika layer hiyo, nitabonyeza create layer, alafu nitachagua new shape file layer hii hapo. Then tunachoenda kukiadd pale ni umbo ambalo limezunguka la iko kiwanja, kwa hiyo ni polygon. Polygon hiyo ni data, ni aina ya data, kwa sababu kwenye hii software kuna data type kadhaa. Kuna hiyo polygon ambayo utakuja kwenye geometry type utachagua polygon. Polygon ni area of the square. Lakini ukitaka kutafuta urefu wa barabara una kilomita ngapi, utachagua line string. Line string maanake barabara hii ina kilomita ngapi. Lakini ukitaka kujua pengine elevation ya eneo, unakuja kuchagua data type inaitwa point. Kwa hiyo hizi ni data types, na data types hizi mara nyingi zinapatikana katika data model inaitwa vector data model. Kwa hiyo tutazungumzia sasa. Hapa nitachagua polygon, then file name, hii layer inaitwaje? Hii layer nitaipa jina la area. Hizi configurations nyingine unaziacha default, kisha na click OK. Of course area, just ni change name area square area, kuja niandike square area, square area. Kwa hiyo itakuwa ni eneo langu la kiwanja. So baada tena click OK. So nikisha click OK, kinachofuata ni kufanya digitization. Nitakuja kwenye hii alama ya penseli hapa, nitaiclick, ita activate ili umbo ambalo ni kwa ajili ya ku add polygon. Sasa ili niweze ku add polygon, nitakuja kwenye kuzoom, nitazoom ili eneo ambalo nataka ni concentrate nalo, ni hili hapa, hili eneo nimesha resume. Kinachofuata nita click hapo, kisha kwa makini zaidi nitaunganisha hizi point ambazo tuna assume hizi ni beacon zetu. Kwa nita click hapa, nita click, kisha nitafuata mipaka ya kiwanja hiki, labda mipaka ndo hii. Kisha nitakutana hapa na beacon, nitaunganisha, nitaenda huku, nitakutana na beacon ya tatu hii, nitaunganisha, nitashuka, nitatafuta beacon nyingine, Nashika pembeni pembeni, beacon hii hapa, then nitaitafuta beacon nyingine somewhere hii hapa, nitaunganisha hii hapa, then nitaunganisha tena kwenye beacon hii hapa, nitaunganisha, then kiwanja kimepita hapa, kimepita hapa na hapa, nitaunganisha hapa kwenye beacon hii, nitaenda pembeni pembeni hapa, hii pembeni ni barabara, nitaunganisha beacon ya mwisho ni hii hapa, nitaunganisha. Nikishafanya kitu kama hichi, nitabonyeza kwenye mouse, nita right click. Uki right click tu unakuja kubonyeza hapa okay. Kwa hiyo nitakuwa tayari nimesha select tayari kitu kama hichi. So kinachofuata ni ku digitize. Kwa hiyo nitakuja kwenye square area, nitakuja kwenye properties. Alafu nitakuja kwenye symbology hapa, nitakuja kuchagua umbo hili hapa. Nitakuja kuchagua hili hapa. By then nita click apply. Click apply, unaona imebadilika kule. Then rangi utachagua rangi ambayo itaonekana hapo, of course itakuwa ni rangi ya njano. By then nita click okay. Then nita click apply. Nita click okay. Kwa hiyo tayari unaona hapa nimesha add eneo langu hili hapa. Sasa kinachofuata ni kutafuta hili eneo lina square meter ngapi. Kwa hiyo nitakuja katika ile eneo lenyewe ambalo lina hiyo layer ya square area, nita right click alafu nitabonyeza what? Open attribute table. Hii ni table ambayo ina, kwa mfano nikija kwenye hii layer ambayo ina coordinate hizo au ina hizo beacon, niki right click nibonyeza open attribute table itaniletea table hii hapa. Hii table ya point, kila beacon na coordinate zake. Lakini nikija kwenye square area niki right click nikibonyeza open attribute table, of course wewe huwezi kuona chochote, utaona tu hivi. Nitatafuta sehemu imeandikwa calculator, open field calculator, hii hapa. Nitaibonyeza open field calculator hii hapa. Nikishaibonyeza then natengeneza sasa nini? Natengeneza new field. Hapa nitatengeneza hii inaitwa ni square. Square hii ni itakuwa ni jina sasa la hiyo square meter ambayo naenda kuicalculate. Then kinachofuata ni kuchagua geometry. Hapa nita just click geometry, kisha nita click hii variable area. Nita click variable area, nita double click, itaiweka hapo variable area hapo, itatokea hapo. Kwenye data type utachagua decimal au real, kisha nita click okay. Kwa hiyo itaniambia ile eneo square meter zake ni hizi 53,141 na point 932. So hizi point zimekuja mara baada ya kuchagua ile data type ya decimal. Okay, so hapo nisha calculate square meter za mraba. Hizo ni square meter za mraba. Kwa na close. Kisha nakuja tena hapa hapa kwenye hii layer. Kisha nakuja kubonyeza properties. Nakuja kwenye kubonyeza labels. By then nakuja kuchagua label. Label nakuja kuchagua single label. Nikiklik apply, baada ya sekunde chache utaona itatokea hapa. So nakuja kuchagua square ile ambayo niliandika pale, ile column ambayo nimeadd pale inaitwa square. Kwa nikiklik apply, so utakuja kuona imetokea hii, lakini maandishi yanaonekana ni madogo sana. So na just kuchagua bold, naongeza size iwe labda 17, nabadilisha color, naweka color labda rangi ya blue yapo, then na click okay, na click apply. Unaona rangi pale imetokea. So nakuja kwenye background na draw background, background ni white, na click okay, hapo. Hizo ni square meter za mraba. Okay. So kinachofuata ni kuweza kutengeneza road kuonyesha mipaka ya barabara ya ile eneo, na barabara zinaonekana kabisa kwenye map hapa ni hizi. So to zoom out kidogo. Okay. So So barabara ni hii, of course hii hapa barabara imepita huku. So nakuja kwenye layer, nakuja kubonyeza create layer, then new shape layer, then nakuja kuchagua layer hii inakuwa ni line. Mara ya kwanza ilikuwa ni polygon. Polygon ni liumbo kama ili tuliloliweka. Polygon inajulikana of course. Na kinachofuata sasa ni ku add line. Line inatumika kuweza kuchora barabara, na unaweza ukatafuta eneo la barabara lina kilomita ngapi ya eneo ambalo limekuzunguka, pia inawezekana. So nitakuja hapa nitachagua line string, kisha nitaipa jina hii ni roads, okay. Kisha hili faili nalisave hii, nakuja kwenye document hapa, inakuwa ni road na save, nalisave. Baada ya kulisave hizi field nyingine of course wewe achana nazo kwanza, alafu unabonyeza okay. Ukishabonyeza okay tu utaona hii road imetokea hapa. Kwa hiyo nitai click hii road, nitakuja hapa kwenye hii alama penseli, nitabonyeza hapa, alafu nitaanza kudigitize. Nitafuatisha katikati ya barabara, sababu hii ni barabara unaidigitize hapa, inabidi ufuatishe humu kwenye katikati ya barabara. So hii itakuwa ni barabara ya kwanza, of course imeenda imekuja. Na assume hii ni barabara hapa. Imekuja kuconnect na barabara kubwa ambayo hii hapa karibu na keep left hapa. Hii hapa barabara kubwa. Alafu sasa nakuja tena hivi, nakuja kuidigitize hii barabara kubwa hii hapa. Kwa hiyo mimi naenda haraka haraka kwa sababu na just kuonyesha, lakini wewe utakuwa umetulia zaidi, unachora katikati ya barabara. Hapa nimeunganisha, nimefika mwisho. Na right click na bonyeza okay. Barabara nyingine ni hizi za ndani zinaingia ndani kama hii hapa imeingia humu ndani. Kwa hiyo naiona naichora, una right click, una click okay. Barabara nyingine ni hii hapa, kwa just na yenyewe naichora. Hii imekatisha katikati ya kiwanja chenyewe, imekatisha hapa. Basi na yenyewe na digitize. Basi of course barabara nyingine ni hii hapa, just imeanzia hapa, kwa hiyo just na yenyewe naichora, imepita, imeunganika na barabara kuu. Okay. So baada ya kuchora kama hivyo, kinachofuata sasa ni kuja katika layer yetu ya roads, ku right click, ku click properties, then unakuja kwenye symbology, then hapa sasa tuna add hiyo barabara. Unakuja kuchagua hizi dash, hizo dash, kuja kuchagua color, chagua rangi ya blue, click okay. Unakuja kuchagua size naiongeza kidogo, ilikuwa ni moja. Then nikiklik apply, utaona ile barabara yetu imetokea ile pale. Okay. So nita click okay. Sasa hii view haikupelekei wewe ku project map yako vizuri. Kinachofuata unatakiwa uiproject. Kuiproject unakuja katika project, unakuja kwenye new print layout, of course ni hapa, kisha unaandika hapa layer number 1, una click okay. Kwa layer 1 itakuwa created hii hapa. Ukishafika eneo kama hili unabonyeza hii icon inaitwa add map, click, kisha na draw hapa ku add hiyo map. Kwa nikiachia kasa utaona imeileta ile map, lakini inatakiwa ile map uizoom ili ionekane katikati. Ili uweze kuizoom, nilibonyeza hichi kialama cha mkono na isogeza map yangu vizuri, kisha nataka nionyeshe ili eneo la kiwanja tu peke yake. Kwa hiyo nitachokifanya nita select ili eneo peke yake, na just kuselect namna hii ili eneo peke yake. Unaona imeresume ili eneo peke yake. Alafu kinachofuata sasa nakuja kuchagua hii hapa ile library yetu, kisha nakuja kuchagua base map hii hapa, kisha nakuja kuchagua Google Terrain Hybrid, Google Terrain Oh, hii hapa na click, itai select Google Terrain, itakuwa hapa juu. Nitai click na kuidrop chini hapa, ikae hapa, itaileta hapo chini, alafu nitaihadi hii Google Satellite, utaona Google Terrain. Okay. So nikija huku katika ile print layout yetu ambayo ni hii, na yenyewe itakuwa imefanyaje? Imeibadilisha kama unavyoona, imeibadilisha, inaonekana namna hii. So hatua inayofuata ni ku digitize hili eneo. Kwa hiyo just ni close, nianze tena moja, nakuja kwenye project, new print layout, layer 1. Sasa kwa sababu layer 1 tushaitengeneza, tuite layer 2 na click OK. By then nakuja katika hii alama ya map, add map, kisha na draw tu hapa hivi, ndio naachia. Utaona map yetu hii hapa imetokea. Kinachofuata ni kuipa key. Key maana yake nitakuja hapa kwenye, yes, ni zoom, kwenye add legend, nita click legend, kisha nitaidraw hapa, ita add legend. Legend ni kama key. Kisha nitakuja hapa katika item properties pembeni, nitashuka chini, nitatoa hii auto update, itaitoa hiyo auto update. Kisha kwenye hii terrain nita right click, nitabonyeza hidden na hii nitabonyeza hidden, zitabaki hizi. Kisha nitaipa background, nitashuka chini, nitaweka tiki kwenye frame, kisha frame nitaipa rangi labda pengine hii hapa. Utaona ile frame imetokea ile pale rangi yake. Again nakuja tena kwenye background na expand, kisha nachagua background color, naipa rangi labda pengine hiyo hapo. Okay, hiyo ilikuwa ni background. Na click back. Kinachofuata ni font and text formatting. Nakuja chini kwenye item labels, nabonyeza item fonts 12, lakini naweza kuchagua New Times Roman hapa kwenye font family. Kama ipo New Times Roman utaichagua, na fonts nyingine ni hizi hapa zinaonekana hapa. So mimi nachagua New Times Roman. So hii iliyokuwepo naifuta. Yes, ni ifute, nichague New Times Roman. Oh, Times Roman no. Suppose nachagua hii hapo just 12. So nikiclick OK, utaona fonti zimechange kidogo. So nikija tena kwenye size, of course hizi unaweza kuzifanya mwenyewe kwa ajili ya kumodify. Hapo nimeweka label na nini. So kuna kurename hiyo book 1. Nikija kwenye back hapa, nikija kwenye book 1 na double click hii book 1 naitoa, hizi naziita ni beacons. Beacons inakuwa namna hii beacons. So namba itabadilika itakuwa beacons. Hizi nyingine unaziacha kama zilivyo. So key yetu ni hii. Kinachofuata unaweza kaadi direction arrow. For example nikiclick hapa nikidrop itatokea direction arrow hii hapa. Na unaweza ka change shape, shape unaweza change huku mwisho kwenye hizi hapa. So ukitafuta hapo utakuja kuipata shape nzuri ambayo itaonyesha hiyo ni direction arrow. Sasa labda shape ni hii, just unaweza kaiadi hata hapa hivi kawa namna hiyo. Okay. So unakuja kwenye layout, unakuja kwenye export as PDF, then una cancel hii, then una save labda kwenye desktop hapa, unaipa jina la kiwanja moja, kiwanja moja mfano, then una export as a PDF, then unabonyeza okay. So tayari itakuwa imesha export pale kwenye PDF hii ramani yetu, na unaweza kaiprint. So ngoja kwenye desktop, hapa naiona hii kiwanja moja, nikiclick ramani yetu hii hapa ipo kwenye desktop. So nipo kwenye position ya kuweza kui print. Na kwenye file nakuja kwenye print.
Hapo unafuata hatua za kawaida za kuprint tu, haina shida yoyote. Okay, so now tuna change huku kwenye ramani yetu huku tuna disable hii Google Terrain, tuna enable Google Satellite kwa ajili ya kupata view mbalimbali. Alafu ukija kwenye layout huku na kwenyewe muda si mrefu utaona na kwenyewe kuna fanyeje, muda si mrefu utaona na kwenyewe kuna badilika. So bado inaendelea ku connect na hii ambayo ni layer kuu, lakini muda si mrefu na yenyewe itafanyaje, itabadilika kufanana na hichi ambacho kinaonekana hapa. Unaona tayari kimeshabadilika. So unakuja katika layout, unakuja katika export as PDF, na just cancel. Hiki ni kiwanja mbili, kiwanja mbili. So na save, click OK, na save kwenye desktop. So nikija kwenye desktop kiwanja mbili nikikifungua, nimeshafanya digitization na yenyewe inaonekana hii hapa. Kinachofuata ni kuchora coordinate. Sasa kuchora coordinate manake nitahama layer, of course, nichague hii Google Terrain, lakini unaweza ukaja ukachagua map ambayo ipo humu humu. Unakuja kwenye XYZ tiles, hii ni data, hii ni data. Kisha unakuja kuchagua OpenStreetMap, hii waga ni ipo tu. Nikiklik hiyo nitai drop hapa somewhere chini, alafu nita disable Google Satellite Hybrid. Kwa unaona eneo langu linaonekana namna hii. Sasa hii nataka ni icholee zile grid coordinate. Kwa hiyo kinachofuata ni ku add coordinate kwenye hii map yetu, coordinate lines. Kwa hiyo utakuja katika hii map, utaiclick kwanza, utakuja katika item properties, alafu utakuja kuitafuta grid, utaiclick hii grid, utai expand, kisha expand itatokea hii alama ya msalaba, utaiclick. Ukisha click itatokea grid number 1, utaiclick, then utabonyeza modify grid. Ukishabonyeza modify grid, unashuka chini huku utakutana na draw coordinates, utaweka tiki na utakuja hapa katika interval, uta set interval kuwa katika milimita au chagua centimeter, afu hizi values kwa utafuta zote, utaandika moja, uta click enter. Na hii hapa y utafuta zote, uta click moja, uta click enter. Itakuwa imechora pale hizo grid. So kuja kwenye blend mode, blend mode unatoa, unachagua for example screen. Kwa kuchagua screen unaona kitachotokea hapo ni nini? Kuchagua normal, utakuja kwenye grid type, uta click, utachagua cross, utaweka. So hizi ni centimeter, lakini hizi ni so hapo tayari umesha add, japo vipimio ni vifupi vifupi, so inategemea na requirements zako mwenyewe, ni vipimio vifupi vifupi. So now kwenye layout, export PDF, hiyo na close kiwanja 3 ni file name kiwanja 3, then na click save, na click save. So kiwanja 3 tulikuwa tumeshatengeneza PDF pale. So nikija hapo kiwanja 3 nikibonyeza, naona map yangu inavyoonekana, na unaweza nikai print. Okay. So kuna namna ya kuadd text, tutaona namna ya kuadd text. Ukija katika Google Street Map, so unakuja katika hii hapo base map, kisha unakuja kuchagua Esri terrain, Esri terrain na click Esri terrain itakuwa added. Hizi zote ni aina mbalimbali za map. So nikidisable hii, nikidisable na hii, utaona inashindwa kudisplay. Na hizi zote ni data type ya kudisplay. So una right click, una click remove. Ukitaka ku remove una click OK, uta just remove. So hii ni Google Terrain na hii ni Google Satellite. So ngoja tuchague hii hapa, tuache hii Google Satellite. So ukiacha kama ilivyo, na itakuja kuicholea coordinate huko. So muda si mrefu hii picha itabadilika, itakuwa katika Ramani hii ambayo inaonekana hapa kwa sasa ambayo ni current, ambayo ni imebadilika, umeona? Okay. So nikija hapa kuna ramani moja ambayo inaitwa Bing Virtual Earth ya mwisho, Bing Virtual Earth. Hizi nazi enable, nazi disable, sorry, disable namna hiyo. Hiyo ni Bing Virtual Earth. So nikija hapa kwenye map yangu itaonyesha hii ambayo nimeibadilisha. Kwa kila changes tutakayofanya huku huku na reflect, otherwise we lock. Kui lock layer maana yake nitakuja kwenye layout and then nitakuja kubonyeza lock layer somewhere, oh, lock layer, na click layer yenyewe alafu na lock. Kui lock maana yake changes nitakazozifanya kule huku hazita reflect, ndo maana yake lock layer somewhere ambayo ni hii. Ukiklik na so hii ina export ya mwisho. So now export as PDF, then close, and then kiwanja 4, then save. So ramani zetu zote tumeshazimaliza. So kiwanja 3 ilikuwa ni hii hapa, kiwanja 3, kiwanja 4 ilikuwa ni hii. So ukiangalia kiwanja chetu halisi ni hiki, lakini baadaye kuja kwenye software tumefanya digitization, tumeweza kugundua square meters, beacon zetu hizi hapa, lakini pia kuna namna ya kucalculate pia umbali wa hizi barabara zina kilomita ngapi zote, zina kilomita ngapi, lakini kuna namna ya kucalculate elevation hii hapa kutoka katika usawa wa bahari ina urefu kiasi gani, kujua ardhi hii ipoje. Hizo zote ni data unazidownload, ni data type unazidownload. Kwa mfano ukitaka kujua ile eneo lina ardhi ya hapa ni ardhi aina gani, labda ina support mazao gani na nini, ipo data. Kuna digital terrain data model, lakini kuna digital surface data model, zipo nyingi. Kuna nyingine za kuonyesha tu temperature ya eneo husika. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza, njia ya kufanya survey ya kwenye eneo ikiwa eneo hilo umelifikia, yani ushaenda na hiyo software ya kurekodi hizo data, umesha rekodi data zako. Njia ya kwanza tumemalizana nayo. Njia ya pili ni kuto kwenda eneo la site. Of course kama site yenyewe ni hii. Sasa njia ya pili maanake huna haja ya kufika hapa. Utatumia technology inaitwa remote sensing. Remote sensing. Remote sensing ni namna ambavyo unaweza ukatrack eneo fulani katika uso wa ardhi, lakini eneo hilo hujafika, hujawahi kufika. Kwa kutumia, of course inatumika Google Map au inatumika GPS, lakini kwa kupitia Google Map. So kwenye Google Map pale unaweza ukatafuta eneo fulani lipo kwenye coordinate ipi. Sasa labda nikuonyeshe.